KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na sisi watu wa Kivule tulipata shule za sekondari na zingine za ghorofa ndani ya jimbo letu la Kivule, ikiwemo shule ya sekondari ya Kitunda Lelini. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ndani ya jimbo letu. Tunavyo vituo vya afya vya kutosha, kwa maana tunazo kata sita na ndani ya kata sita tayari kata tano zote zina vituo vya afya. Lakini pamoja na hayo, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Maji pale kwenye kata ya Kivule, ndugu yetu Aweso alitutembelea na akatuahidi visima takriban 10 vya maji, na tayari tunacho kisima juzi kimekwisha anza kutoa maji kwenye kata ile ya Kivule. Lakini pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijikite kwenye changamoto za jimbo la Kivule. Juzi dada yangu Bona alizungumza hapa masuala ya AFCON, na kimsingi jimbo la Kivule ni jimbo linaloendesha uchumi wa eneo lile, lipo katikati. Ukitoka Mbezi ukapita Segerea ni lazima upite jimbo la Kivule ndio utokee Chamanzi ambako watu wa AFCON watakapokuwa wanafanya mazoezi. Lakini cha kushangaza, jimbo hili la Kivule halina barabara ya lami hata moja. Wenzangu hapa wamekuwa wakililia kukarabatiwa barabara zao za lami, ni sawa sawa na mtoto analilia kiatu kizuri, wakati mimi familia yangu mtoto wangu hana hata mguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana nifikishie salamu za wananchi wa jimbo la Kivule, wanalia na barabara. Hata juzi Mheshimiwa Kwagilwa alikuja pale akiwa naibu waziri wa TAMISEMI, mkandarasi kutoka barabara ya Banana Kitunda mpaka Msongola, lakini barabara hiyo kuelekea Nyantira na Mwanagati, barabara hiyo inapita njia nne kutokea Majoe mpaka Pugu Sekondari, ziliahidiwa kufika tarehe 30 mwezi wa 4 zitakabidhiwa kwa wananchi. Lakini cha kustaajabisha, kama anavyoongea kakaangu Baba Levo, bado ni matope yasiyokuwa na mwisho, na hivi tumebakisha siku peke yake 16 kutimiza siku hizo za tarehe 30 mwezi wa 4. Kwa hiyo sioni jitihada yote inayofanyika ili kufika tarehe 30 barabara hizo ziwe zinapitika kiangazi na masika, lakini vile vile madaraja pamoja na vivuko kwenye maeneo ya mto Mzinga. Lakini kama nilivyokwisha sema, mayai 70% yanayokwenda Dar es Salaam yanatoka ndani ya jimbo la Kivule. Mboga mboga, mchicha, spinachi, pale tunapitiwa na bonde la mto Mzinga. Wakina mama wanafanya shughuli zao za kiuchumi ili kuweza kulisha mkoa wa Dar es Salaam na sisi wa serikali kupata kodi kwenye malisho hayo. Sasa inafika mahala wanazalisha lakini hawapati nafasi ya kusafiri umbali mrefu kupeleka mazao yao mjini kwa ajili ya usafiri, lakini vile vile daladala kupanda gharama za usafirishaji. Kwa hiyo nimeona niwasilishe changamoto hizo kama ambavyo mheshimiwa wabunge wamewasilisha, na mimi nina kilio kikubwa sana cha jimbo letu jipya la Kivule. Kwa hakika mtufikirie Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuone namna gani tunakwenda kulikomboa jimbo lile kwa miundombinu ya barabara ili wananchi wetu waendelee kufanya shughuli zao za ufugaji na kilimo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.